Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Ahlan wasara Dar es Salaam, ahlan wasala Pwani pamoja na viunga vyake pamoja na mikoa tofauti tofauti na nje ya mipaka ya Tanzania. Huo ni msafara wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri ambaye amegoma kabisa kuondoka maeneo haya ya Kiwalani baada ya kuona matatizo yanaongezeka maeneo haya. Kila siku matatizo yanaongezeka, wananchi wanapata tabu, dhoruba, matatizo mbalimbali ya kichawi, matatizo ya majini yanaongezeka maeneo haya. Ni Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri ambaye anafanya mambo makubwa sana, mambo mazito sana anayafanya wakati huu, na hichi unachokiona sasa ni kikubwa zaidi, ni kikubwa zaidi ambacho Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri maeneo haya leo imekuwa ni siku kama sio ya sita ni ya saba sasa, anafanya mambo mazito sana maeneo haya. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, Sheikh Sharif Firdaus anafanya mambo mazito sana, mambo mazito mno, ambapo leo hii imekuwa sio tamati, kwa maana ya watu mbalimbali wamejitokeza kuendelea kuwa na shida mbalimbali, wamejitokeza kumiminika, kuendelea kumiminika maeneo haya, kuendelea kumiminika maeneo haya ya Kiwalani hapa katika viwanja vya Mtipesa, maeneo ya Kiwalani, viwanja vya Mtipesa. Vitu vikubwa sana vinafanyika hapa na watu wanabarikiwa, watu wengi sana wanabarikiwa, mabarikio makubwa sana, mabarikio makubwa zaidi maeneo haya ya Mtipesa hapa katika viwanja vya Mtipesa hapa Kiwalani, Dar es Salaam. Na hao naona ni maafisa usalama wa Sheikh Sharif Firdaus ambapo wanahakikisha usalama mkubwa sana wa Sheikh Sharif Firdaus unapatikana, maana watu huwa wanamgombea, watu huwa hawatulii wakimwona Sheikh Sharif Firdaus akiwa anaingia maeneo haya ya Kiwalani, maeneo haya ya Kiwalani hapa katika viwanja vya Mtipesa Kiwalani hapa. Jambo kubwa sana na jambo zito sana linafanyika maeneo haya na watu wengi wanabarikiwa, na haujachelewa, sio kama umechelewa, hapana, haujachelewa kwa maana ya muda ndo huu, unaweza ukakaribia hapa ambapo Sheikh Sharif Firdaus ametokea kufanya mambo makubwa sana, na hii ni Firdaus TV pekee inakuletea mambo yote, yani update kutokea moja kwa moja Firdaus TV, na usisahau kulike, kushare, kusubscribe, pia kucomment mambo makubwa sana, mambo mazito ambayo yanatokea hapa, na imekuwa ni ada yetu, imekuwa ni kawaida yetu kila ifikapo leo alipo Sheikh Sharif Firdaus, na sisi huwa tupo tunaelekea hapo maeneo hayo hayo ambayo Sheikh Sharif Firdaus anafanya majambo makubwa sana, majambo mazito sana kuwahi kutokea maeneo haya, na amekuwa mara kwa mara akifanya mambo mazito, mambo makubwa, na akiwabariki watu, wakibarikiwa hapo hapo, akitoa dua zake, akitoa mambo yake mazito sana. Na leo asubuhi alikuwa pale katika kituo chake akiwapa watu dua ya nuru, dua ambayo inaitwa dua ya nuru ya siku ya Jumatano, dua ya nuru ya siku ya Jumatano, mambo mazito sana ambayo yanafanyika hapa Kiwalani sasa hivi jioni ya leo mapema sana, mambo mazito yanafanyika hapa Kiwalani na watu watabarikiwa na watu watafanywa mambo mazito sana, mambo mengi makubwa yatafanywa maeneo haya, na kama unavyoona watu wengi, watu wameingia wengi sana kuja kupata dua, kuja kupata mawili matatu nasaha za Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri. Na kila siku tunaona watu wakizidi kumiminika, watu wakizidi kuongezeka kila iitwapo leo, na hao unaona ni wananchi, ni waumini mbalimbali, watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakifika hapa kila siku na wamekuwa wakibarikiwa, na kila wanachoagizwa wamekuwa wakikileta, kila wakiagizwa wamekuwa wakikileta. Na wamekuwa mara ya kwanza wameambiwa walete mchanga na wakaleta, wameambiwa walete vitu tofauti tofauti na wameleta, na wengine hubarikiwa na mambo ya kichawi, mambo ya kijini kutokea hapa. Mimi naitwa Heri Mpingashari, ni mtangazaji wako kutokea Firdaus TV, na kusisitiza kila muda usisahau kulike, kushare, pia kusubscribe, pia kucomment channel yetu kubwa sana ya Firdaus TV. Asante sana. Naam, wasaa umefika mzuri sana. Sheikh Sharif Firdaus ameshaingia mapema hii leo, na hali kama unavyoona watu wamekuwa wengi sana. Kila itwapo leo watu wamekuwa wakizidi kumiminika kutokana na taarifa wanazozipata kutoka kwa Sheikh Sharif Firdaus akifanya mambo makubwa, akifanya mambo mazito sana ambayo baadhi ya wananchi walikuwa wakiteseka. Wengine jana tuliona mtu akiwa anakiri kuwa mabaya ambayo alikuwa anayafanya sio kwa idhini yake, alikuwa anatumikishwa, alikuwa anafanywa mambo mazito sana, kwenda kuwalaghai wenzie, kwenda kuwafanyia vitu vibaya wenzie. Na Sheikh Sharif Firdaus ametokea kuwa, naweza nikasema, kuwaumbua baadhi ya wachawi wakiwa wanaonekana halali kabisa. Mmoja aliambiwa apae, na watu wa Kiwalani wanaelewa kitu gani ambacho kimeendelea kutokea. Usisahau kuendelea kuangalia channel yetu kubwa kabisa ya Firdaus TV. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea hapa maeneo ya Kiwalani. Asante sana.
Ama la, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuseme mashaallah. Sauti zenu ndogo. Tuseme mashaallah.
Huyo anaitwa Maalim Mkumba.
Naam, unayemwona hapo ni Sheikh Sharif Firdausi pamoja na kabineti yake kuu kabisa.
Mkumba huyo ana historia kubwa. Miongoni mwa historia, tulikuwa Kigamboni siku moja, hatari.
Wameingia hivi mapema leo, hivi sasa hivi leo, na imetokea.
Wale askari wa Kigamboni ukiwatajia Mkumba wanamjua. Kuna siku kwenye pilika zetu tulifanya jambo pale, askari wakaja kututaiti kwenye pantoni, na habari kubwa. Siku hizi kapungua, mwili umepungua. Zamani kwanza alikuwa na sifa mbili, alikuwa na nguvu afu alikuwa anakula. Kwenye kula yule bwana tuseme mashallah. Katika watu wanaokula mojawapo ni Mkumba. Bwana umepata mchumba baba. Tuseme la ilaha illallah. Tuseme la ilaha illallah. Na mambo matatu, nisikilize kwa makini. La kwanza, majuzi nilitangaza namba hapa kwa ajili ya maswala. Anaishi na mkwewe, lakini mkwewe katoka kijijini kaja kujiuguza. Anasema mafuta yalipoingia ndani tu, yule mkwe mpaka leo anadai nauli. Imefika mahala analia kilio, anasema nipeni nauli niondoke. Mwanawe anamwambia hujapona. Anasema hapana, siwezi kusubiri kupona. Kuna watu wanaenda kuchukua mafuta, haya mafuta humu ndani yamekuwa kama bakora, yananichapa. Kila anayekuja leo aje na mchanga wa nyayo yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, ikiwa ni mwendelezo wa kongamano na leo ni siku ya 7 toka kuanza kwa kongamano hili, na mengi umeona katika viwanja hivi vya Kiwalani hapa Minazi Mirefu, dua kubwa hizi zikiongozwa na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ambaye amefanya mambo makubwa makubwa makubwa.
Uongo kweli? Kila mmoja amekuja nao, sawa. La pili, shekhe akasema kila mmoja aje na majani ya mbaazi kwa ajili ya kuwashukia wachawi. Mko tayari? Mnayo?
Moja ni huyu mzee ambaye yuko hapa, ambapo umeweza kuona kile kilichotokea jana.
Usije ukakimbia. Ukimwona mamako mzazi unafanyaje?
Labda mzee, jina lako, na jana umejitambulisha ni mkazi wa Mahenge kule kama sikosei, Mahenge Malinyi.
Maana yake kimbelembele na majani yako haya. Tuseme la ilaha illa Allah.
Naam,
Jina lako na hali ikoje toka jana mpaka leo?
Tuseme la ilaha illa Allah.
mimi nashukuru katika mazungumzo yangu, kwa kweli nina haki vizuri kabisa, nakaa vizuri, sina tatizo, sina mambo yote makubwa.
Kabla ya shekhe, leo shekhe msafara wake umenona. Nisikilize vizuri, nyamaza kimya. Nyie watoto nyamazeni kimya.
Kwa kweli sasa hivi naendelea vizuri na naona vizuri kabisa kabisa, tofauti na mambo yangu.
Leo msafara wa shekhe umefanyaje? Umenona. Tunaye mwamba. Mwamba huyu wallahi wa billahi ni mmoja wa mafanani katika nchi ya Tanzania katika kuisoma Qur'ani na kuipendezesha Qur'ani.
Mimi naitwa Haruni Rashidi Kibeko. Mimi ni mzaliwa wa mjini wa Malinyi na nimekuwa katika nchi hii, nimekaa katika miezi 6.
Ustadh Muhammad Muhia. Tuseme mashallah.
Niliumwa siku 7, na leo hii mpaka leo hii naikuta iko salama, iko salama kabisa, sina tatizo.
Sijasikia, tuseme mashallah. Leo ameingia na shekhe na huu uradi wake shekhe, watu wa kheri huwapenda. Shekhe anawapenda watu wa kheri,
Amen.
Na kuona jana wakati Sharifu anakuita uliinuka kwa kusuasua, lakini baada ya kunywa yale maji na kukufanyia dua akakumwagia maji kichwani mpaka kwenye mguu, uliweza hata kupiga jaramba ama kutroti pale.
sio wewe unapenda watu wa ovyo ovyo. Shekhe anawapenda watu wa kheri. Ameingia naye hapa leo na desturi na kanuni, mtu wa kheri akikutembelea hauwezi kumwacha, lazima akufanyie jambo la
Hii hali umeipokeaje?
Mimi nimeshukuru sana.
kupendeza, na huyo mtu wa kheri.
Kwanza alivyonipa taarifa kwamba bwana, kazi yangu hii ni kwamba iko safi na iko salama na iko vizuri kabisa, bila tatizo, bila kiwano, bila tatizo.
Sasa kabla ya shekhe, nataka dakika 5. Dakika ngapi? Ustadh Muhammad Muhia yeye mara nyingi sana huwa anasoma Qur'ani, mara nyingi sana ana kasida.
Amen.
Kuna ile kasida ya mama ya
Usiku wako ulikuwaje wa kutoka jana mpaka leo?
Naam, mimi ni siku nyumbani, nimelala nyumbani, nimeshika salama kabisa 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 kabisa, na siku yani salama kabisa kabisa, iko vizuri, na mpaka sasa hivi naendelea vizuri na naendelea vizuri sana.
wazazi, ndio hivyo mwamba kasida ya wazazi imetamba sana kasida ile, mtunzi ni yeye na mwimbaji ni yeye mwenyewe. Sasa hapa leo nataka nimkhiarishe, lakini watu wangesikia walau anashidi yoyote angewaimbia watafurahi sana.
Firdaus TV inakupa nafasi ya kuongea na mkurugenzi wetu Sheikh Sharif Firdaus mwenyewe.
Dakika 5 kwenu nyie kusikiliza, ukifurahi unaruhusiwa kutunza.
Ungependa umwambie neno gani?
Mimi nataka anistiri, nipate nguvu, nipate nafasi, nipate nguvu ili niweze kukaa salama, niwe salama salimini.
Umenielewa? Mnatunza nyie kwenye rusha roho mnatunza. Leo mtunzeni hapa kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustadh Muhammad Muhia, nakuomba dakika zako hizi watu
Amen.
Nikushukuru sana.
wasikie
Amen.
Mtazamaji wa Firdaus TV, huyu ni mzee Rashid ambaye ameweza kutoa ushuhuda wake kwa lile ambalo limefanywa jana na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri katika viwanja hivi vya Kiwalani hapa Minazi Mirefu.
wewe ni nani na waliokusahau wakuone inshallah. Karibu katika kipaza sauti hiki inshallah. Karibu.
Mimi ni Sheikh Mungia, crew nzima ya Firdaus TV tuko hapa hatua kwa hatua. Subscribe Firdaus Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, tukiwa bado katika viwanja hivi Kiwalani hapa Minazi Mirefu, na ikiwa leo ni siku ya saba, siku ya kongamano la dua ambalo limekusanya watu wa namna tofauti, wa mama, wa baba, vijana, watoto na wazee. Hali ikiwa inaendelea hivi na hii dua yote ikiwa inaongozwa na Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri yeye mwenyewe katika viwanja hivi, na mengi umeweza kuyaona kupitia mtandao huu wa kijamii kupitia hapa Firdaus TV. Niko na mmoja wa watu ambaye amefika hapa. Mama, shikamoo kwanza.
Mara habari za saa hizi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Jina lako na ni mkazi wa wapi?
Naitwa Fatuma Omari, mkazi wa kwa Biti Musa.
Vipi, mbona umekaa kwenye kiti?
Mimi naumwa.
Zaidi nini mama?
Napata stroke upande huu wa kushoto wote.
Pole sana.
Asante.
Umepata taarifa na umeweza kufika katika viwanja hivi vya miti mirefu hapa. Ni mara yako ya kwanza leo ama umeweza kufika siku zote hizi?
Mara ya kwanza.
Nini ambacho unakitegemea mara tu baada ya kufika hapa?
Nategemea kupona.
Ulibahatika kuonana na Sheikh Sharif uso kwa macho ama ndio umekuja utaonana naye leo?
Ndio nimekuja kuonana naye.
Nadhani mpaka umefika hapa kuna taarifa umezipata. Labda kama ni nafasi ya kuongea naye, ungependa umwambie neno gani kwanza wewe?
Aniombee dua ya uponyaji kuhusu hali yangu.
Mtazamaji wa Firdaus Online TV, tukiwa viwanja hivi vya Kiwalani Mirefu, mama huyu ambaye unamuona yuko hapa amepata stroke ya upande mmoja na amekuja hapa kwa ajili ya kupatiwa sahali ya afya yake ikiongozwa na Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu ndio mponyaji. Sheikh Sharif Firdaus yeye ataongoza tu haya pindi tu itakapokuwa imefika zamu yake. Hii ni Firdaus TV, hatua kwa hatua, twende pamoja.
Wale walovumilia Usisikitike Mola alilo, usihuzunike asa kheri, usisisikitike Mola alilo kadiri, usihuzunike asa kheri tajiri. Tumswalieni Mtume Muhammad, tumswalieni Mtume Muhammad. Wazazi tujitahidi, tujitahidi kulea vijana wetu waishi kitauhidi, asemavyo mtu. Wazazi tujitahidi kulea vijana wetu waishi kitauhidi, asemavyo tufuate maagizo Mtume ameyasema, tuwafundishe watoto maadili yalo mema, tufuate maagizo Mtume ameyasema, tuwafundishe watoto maadili yalo mema, yasije kuwa masuto tukashindwa la kusema, japata mazito siku hiyo ya wazazi tujitahidi kulea vijana wetu Waishi kitauhidi asemavyo tuzifate taratibu, Mtume ameziacha, tusije tukaharibu, tukayapata makosa, tukazikosa thawabu, mwenendo tukiuacha itakuwa ni ajabu, wakati amefundisha. Wazazi tujitahidi kulea vijana wetu waishi kitauhidi, asemavyo Mtume. Wazazi tujitahidi kulea vijana wetu. Wazazi tujitahidi kulea vijana wetu waishi kitauhidi, asemavyo Mtume wetu, waishi kitauhidi, asemavyo Mtume wetu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi وشاهد الكوكب دري هناك وشاهد الكوكب دري هناك الله الله الحمد لله نال القلب ما طلب، نال القلب ما طلب، وشاهد الكوكب دري هناك. محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نور سطع المدينة، صلى الصلاة وحل الصفات، يا بخت اللي في الماشي شفانه في مماته. السلام عليك عليك يا رسول الله، السلام يا نبي، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.